Walijituma, walipambana. Inaweza ikawa ni advantage kubwa kwa Singida Black Stars kwenye mechi hii angalau kuweza kupata chochote kitu, kwa sababu kuna ushindani ambao upo wa kuingia top 4 kati ya Singida Black Stars ambaye ameshaonja ladha na utamu wa mashindano ya kimataifa. Unajua ukishaonja ladha ya mashindano ya kimataifa zile ndege nenda rudi nini, unajua kuna namna ambavyo unanogewa hivi. Sasa ana hiari ya kuchagua kuendelea kushiriki hayo mashindano ama kuacha. Anaachaje? Ni lazima alete ushindani kwenye hii michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwemo mchezo wa Young Africans. Sio umeelewa vizuri eh? Sasa ana jukumu la kuweza kuipambania top 4 ambapo wapo pia Pamba Jiji na wenyewe kama umewaangalia msimu huu wamekuwa serious sana, lakini wapo JKT Tanzania, timu langu kabisa hili, chama langu kabisa hili, sio umeelewa vizuri eh?
Yes, of course.
Ukiziangalia hizi timu zote tatu msimu huu zimeonyesha userious wa kuweza kuipambania ile top 4. Kwa kama Singida wakijaribu kucheza karata zao vibaya, wakijaribu kuishi kwenye ule undugunization ambao unazungumzwa kuhusiana na Young Africans, pengine inawezekana msimu huu pia wakaikosa hiyo top 4. Na wakiikosa top 4, kama wataamua kuapply hivyo vitu, kwangu mimi itakuwa ni fair kabisa. Ni bora tuende na JKT Tanzania ambao mara nyingi wamekuwa hata kama wakifungwa wanafungwa kwa sababu wamezidiwa ubora na hizi timu kubwa.
Ila mapambano yanaonekana.
Yanaonekana. Sio umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Pamba Jiji wamecheza mechi ya Azam FC very well. Walicheza mechi ya Young Africans, nakumbuka ilikuwa ni Benjamin Mkapa. Walicheza vizuri sana, bahati mbaya ndio hivyo ikatokea walizidiwa ubora wakafungwa. Msimu huu lakini na wenyewe naona wana kitu kikubwa sana. Kwa hiyo angalau timu ambayo kwa nini inaniuma nafsi yangu na kunitesa na nateseka na Singida Black Stars kwa sababu wamekuwa wakifanya sajili nyingi nzuri. Wamekuwa wakionyesha kwamba ni miongoni mwa timu chache kati ya zile chache ambazo tunazozitegemea kuleta ushindani wa kweli kwenye ligi yetu. Ukitoa Azam FC, pengine mimi nilikuwa nawaza Singida Black Stars inaweza ikaja kuwa mkombozi wa mpira wetu hasa kwenye kuleta ushindani. Lakini kuna muda nikiangalia Singida Black Stars roho inaniuma sana sana, kwa sababu naona kile ambacho ninachokitarajia kutoka kwao sio kile ambacho ninachokiona. Sijui unanielewa vizuri.
Na kupata uzuri ya.
Fikiria una mchezaji kama Emmanuel Kieki. Fikiria una mchezaji kama Habib Gego, una mchezaji kama Pipino. Hebu fikiria una mchezaji kama Elvis Rupia. Sijui umeelewa vizuri. Una mchezaji kama Lamine Jaju. Unataka nini Singida? Why usishindane? Akija Yanga piga bato la maana, akija Simba piga bato la maana, akija Azam piga bato la maana, nenda kashindane. Lakini when it comes kwenye issue ya mechi ya Young Africans, watu wengi tunakuwa na wasiwasi kwa sababu tayari tulishatengeneza hiyo wasiwasi kwa muda mrefu ya kwamba Singida Black Stars kuna eneo imejiwekea limitation ya kushindana na Young Africans. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo nafsi yangu inatamani kesho kuona mechi nzuri sana, lakini upande mwingine wa akili yangu unaniambia kwamba inawezekana nikawa najidanganya. Pengine mechi ya Young Africans na Azam FC inawezekana ikawa ni ngumu kuliko mechi ya Singida Black Stars na Young Africans.
Kwa upande wa swala la kadi za njano niliona pia Ali Kamwe akizozana pia na Hussein Masanza kuhusiana na Damaro na kadi za njano tatu. Sheria imebadilika kwamba mpaka ziwe kadi nne ndio mchezaji acheze.
Sijui. Inawezekana ni sehemu labda ya kutia chachu hamasa kuelekea mchezo wenyewe wa Singida Black Stars na Young Africans, kwa sababu Ali Kamwe anapenda hizo, unajua eh? Masanza naye kachangamka, unaona kachangamka. Masanza ajitahidi sana. Light kama Singida ingekuwa inatoa kile ambacho watu wengi
Wanakiamini kipo kwao.
Wanaamini, wanakiamini kwamba kinaweza kikatoka kutoka kwa Singida. Nafikiri Masanza angekuwa ni moja kati ya wasemaji ambao wangeweza Kuleta ladha na yeye kwa upande wa Singida, sababu fikiria Zakazakazi, sijui Hashim Ibwe wapo Azam FC, kuna muda wanaleta ladha kwa sababu Azam FC kweli inaonekana inaleta nini, ushindani. Mfano Azam FC wamefunga Simba msimu huu, nice, si umeona vizuri eh? Leo Azam FC wanaenda labda wanawafunga Young Africans, Hashim Ibwe ataacha kutamba,
Acha.
Zakazakazi ataacha kutamba, vile viclip vya mtandaoni na makala zake ataacha kushusha, si umeona vizuri?
Acha. Kama vyote.
Kwa sababu ana luxury ya kufanya hivyo kutokana na Azam FC wanatoa ushindani. Lakini ukija kwa Singida sometimes inakuwa ni ngumu kwa Masanza kujiachia, kusema, kutamba, kwa sababu inaonekana kuna upande mmoja kweli wanatoa ushindani, lakini kuna upande mwingine hawatoi nini, hawatoi ushindani. Mimi ningetoa rai kwa Singida Black Stars, kama ni kweli, sina uhakika, sijathibitisha wala siwezi kuthibitisha hizo story na ya kusema kwamba inawezekana labda wana udugu wanaachiana, ni siwezi kuthibitisha, ila kama ni kweli waache. Tunahitaji kuona mpira wa kweli, tunahitaji kuona ushindani. Tuna mechi chache sana nzuri zenye mvuto kwenye ligi yetu. Unaipata mechi ya Simba na Yanga, unaipata mechi ya Azam na Simba, unaipata mechi ya Yanga na Azam. Hizo ndio mechi ambazo tunaweza tukazipata tukapata ladha ya mpira wa miguu wa Tanzania. Wao Singida wanaonaje wakitupa mechi bora dhidi ya Young Africans? Wanaonaje wakitupa mechi bora dhidi ya Simba Sports Club? Wanaonaje wakitupa mechi bora dhidi ya Azam FC? Kwa nini wasitupe hizo mechi bora? Na ndio maana mimi akili yangu na mawazo yangu na wishi siku moja itokee timu nje tofauti kabisa na hizi timu zingine ikileta tena ushindani mwingine, na ndio maana naisupport sana JKT Tanzania.
Inaleta nuru ile.
Ni kwa sababu tu JKT Tanzania 100% ya wachezaji wao wengi ni wazawa tu, hawaruhusu wachezaji kutoka nje. Ila angalau wangeweka hata sheria ya kusajili hata wachezaji wanne au watano tu kutoka nje, wakaongeza chachu na ushindani kwenye kile kikosi cha JKT Tanzania, kama ilivyokuwa FAR Rabat. FAR Rabat ni timu ya jeshi, sio vizuri, lakini wanasajili wachezaji kutoka nje wachache.
Yes, of course.
Ndivyo ambavyo nilivyotaka pia kwa JKT Tanzania wafanye ili walete ushindani halisi.
Wafanye.
Umeona, mimi napenda tuone ushindani wa kweli kwenye ligi yetu, ili tuone ligi yetu ikikua zaidi nje ya Simba na Yanga, tutengeneze timu zingine kubwa, sio lazima ziwe Simba na Yanga. Ndio mawazo yangu, ndio akili yangu inawaza huko, sio vizuri eh? Kwa hiyo inawezekana kesho tukaona mechi nzuri ya Singida Black Stars na Young Africans, sio kwa sababu Young Africans sio bora, sio kwa sababu Young Africans wana wachezaji kadhaa ambao wameumia. Kumkosa Dickson Job, kumkosa Pacome Zouzoua, kumkosa sijui Clement Mzize, Young Africans wanaweza wakasumbuka kwa Simba Sports Club, lakini kwa hizi timu zingine ambazo hazina huo ushindani mkubwa hawawezi kustruggle. Ila
Wanaokota alama.
pengine haya majeraha ya Pacome Zouzoua, sijui wakina Dickson Job, wakina Clement Mzize, mechi nyingine ambayo inaweza ikawapalia Young Africans ikawaathiri ni mechi ya Azam FC. Sio vizuri?
Ndio.
Hiyo ni mechi ambayo Young Africans anaweza akaenda akakutana na ushindani mkubwa na anawezekana pia akafungwa na Azam.
Young Africans.
Young Africans kuwakosa hao wachezaji muhimu. Ila kwa hizi timu zingine changanya na Singida ndani yake, mi siamini kama Young Africans anaweza akastruggle. Nataka nione kesho, for the first time nione hicho kitu tofauti kwenye maisha yangu ya mpira wa miguu kabisa.
Maajabu mengine yakiongezeka
Yani nataka nione hicho kitu tofauti. Naheshimu ubora wa Young Africans. Young Africans ni klabu bora sana Tanzania, naheshimu hilo, lakini pia naheshimu kitu wanachokifanya Singida Black Stars, ila nashindwa kuwaamini kutokana na kile ambacho kilichofanyika huko nyuma kinaendelea kufanyika. Mchezaji wako bora unamchukua unampeleka huku, huyu anahusishwa na huyu, hichi kinahusishwa hichi. Hiyo kiukweli inanifanya nisiwe na imani kabisa na huu mchezo, na hata ile amshaamsha, hamu, hamasa nashindwa kuwa nayo kwa sababu ya hizo narratives zinazozunguka huu mchezo wa Singida Black Stars na Young Africans. Lakini kama kusingekuwa kuna hizo narratives, kesho ndo labda Singida Black Stars na Young Africans, nafikiri hata nyinyi online mngekuwa mko tayari Na mngejiandaa kupata ta contents. Lakini hata ukiwaangalia online mainstreams huwezi kuuzungumzia huu mchezo katika ukubwa wa namna yake.
Sana sana tunasubiri tuseme tulisema ndo yale yale yametokea.
Hivyo hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya, haiwezi kuwa sawa. Hiyo ni mbaya, haiwezi kuwa sawa.
Kama bwana, mimi nikushukuru, ama kuna kingine unaweza kumalizia?
Kama katika hilo pia Masanza amesema kwamba wachezaji wote waliopelekwa kwa mkopo wake wanapaswa wasicheze kwenye hiyo mechi ya kesho. Ikionekana ni Damaro na Frank Assinki. Hili likoje?
Sasa hiyo inategemeana na makubaliano yao, walikubaliana vipi?
Sio kila mchezaji wa mkopo inabidi asicheze. Sivyo, kuna makubaliano yanaingia kwanza.
Hapana, sio kila mchezaji wa mkopo.
Mutual agreement.
Ya, sio kila mchezaji wa mkopo anapaswa kutokucheza mchezo husika wanapokutana na timu yake. Hapana. Ni kutokana na nyinyi ambavyo mnavyokubaliana. Bwana, sisi Singida hatutaki labda mchezaji wetu Damaro Camara na Frank Assinki wacheze kwenye mchezo wetu na Yanga kwa sababu tumewapa kwa mkopo. Sio vizuri eh? Hayo ni makubaliano. Sasa hatujui wao na Young Africans walikubaliana vipi. Sio yeye.
Wow.
Yeye Masanza kusema kama walikubaliana hivyo Young Africans hawana budi kufuata. Lakini kama hawakukubaliana, Damaro Camara, Frank Assinki watacheza tu. Sio vizuri? Na wasiwasi wetu mkubwa ndo upo hapo. Wasiwasi wetu mkubwa ndo upo hapo. Umeona hii mikopo